Ya kweli ni ile ambayo iko mbele, unaamini kitu usichokijua. Haleluya! Sasa wewe pasipo kufikiria unasema hivi, pasipo kufikiriwa, pasipo kufikiria, mtu anasema kwamba hii ni keki ya upako, ukila hii matatizo yako, shida zako zitaisha. Hii keki ya upako ina nguvu za Mungu, kwa hiyo ukila utaishi, matatizo yako yataishi. Wanakula nguvu za Mungu, wanakula nguvu za Mungu. Mnakula. Haleluya! Nimesema hivi, upako ni nguvu ya Mungu, ni utukufu, ni uwepo unaomfunika mtu, unaomfunika mtumishi wa Bwana akiwa yupo kwenye utumishi, akiwa yupo kwenye huduma. Sasa hii keki inamtumikia wapi Mungu? Hili jiwe hili lina huduma gani? Hili jiwe, huduma, karama, vipawa viko ndani ya watumishi wa Bwana. Elewa mwanadamu, hata kama hautamwamini Yesu, hata kama hautampokea Yesu, lakini sikia neno hili, sikia neno hili ya kwamba imani ya kweli ni ile ya kumwamini Yesu Kristo pekee. Na mtazama mtumishi wa Mungu anayeitwa Petro pamoja na Yohana, wanamuinua yule kiwete, wanamuinua yule kiwete, wanamuinua yule kiwete, wanasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Aliposimama yule kiwete akaanza kutembea, miguu yake yote ikatiwa nguvu, vifungo vyake vyote vikatiwa nguvu. Sasa Israeli yote ikataharuki. Walipotaharuki, wazee wakakusanyika, wakasema ya kwamba enyi vijana, hebu njooni hapa, hebu njooni hapa, enyi vijana, hebu njooni hapa, leo hii tuelezeni, mnatenda haya kwa mamlaka ya chani ya nani mnatenda haya? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema kwamba sikieni, ewe Petro na Yohana, kuanzia leo tunawatisha, msirudie tena kufundisha mafundisho ya huyo Yesu Kristo, wala msirudie tena kutenda kitu chochote kwa jina la huyo Yesu. Wakasema hivi, sema ehe, tuambie tuone. Wakasema hivi, upo tayari kusikia? Wakasema hivi, enyi wazee wa watu nyie, enyi wazee wa Israeli, sikieni leo hivi tunavyowaelekeza, tunavyowaambia kwa habari ya kutendewa muujiza, kwa habari ya kusimamishwa kwa huyu mtu, jueni ya kwamba yule Yesu ambaye ninyi mlimkana, mlimsulubisha mbele ya Pontio Pilato, mkamuua kwa siku tatu, Mungu akamfufua. Jueni leo ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo Mungu amelitukuza hilo jina. Kwa jina la Yesu Kristo huyu mtu anasimama mbele yenu hali ni mzima. Sasa sisi wakasema hivi, sasa sisi hatuachi
Haleluya.
kuyanena maneno ambayo tumeyasikia na maneno ambayo tumeyaona. Wakasema hivi, hukumuni wenyewe. Hivi ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi? Eti
Hamna. Unaanzia wapi? Umsikize mwanadamu akusaidie nini?
haleluya, haleluya. Sasa walivyofika mahali hapo, haleluya, walivyofika mahali hapo, Petro akasimama akasema ya kwamba Israeli yote, wazee wa watu wote, jueni ya kwamba hapa duniani, kwa maana hapana wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hakuna jina tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hatujapewa maji, hatujapewa upako, hatujapewa mafuta, hatujapewa mawe, hatujapewa mizimu, hatujapewa miungu. Mwanadamu poje?
Eti mateko ya upako.
Haleluya!
Bwana walitabiri wakasema hivi, atazaliwa Imanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Sasa huyo uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, na yeye ataitwa Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa amani, mshauri wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo kila mtu atakaye muamini atapata ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, hakuna ujeuri, hakuna ujanja, hakuna mbinu, hakuna usanii, hakuna maarifa, hakuna sayansi, hakuna mazingaombwe yawayo yoyote yawezayo kumwondolea mwanadamu dhambi zake. Ninawaambieni mimi, ninawaambieni kwa jina la Yesu aliye hai, ninawaambieni mimi, nasema hivi, shughulika kwa jinsi uwezavyo, tafuta mahali unakokwenda, nenda unakokwenda, jitapishe kwa waganga wa kienyeji, jitapishe kwenda kwa ambako unajua wewe, jitapishe kutoa mali zako ili uweze kusamehewa dhambi. Nasema hivi, hakuna ushauri, hakuna usanii, hakuna maarifa, hakuna sayansi, hakuna mnyama, hakuna mwanadamu awezaye kumwondolea mwanadamu dhambi zake. Haleluya. Peni Bwana makofi na vigelegele. Peni Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya, haleluya. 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 Sikiliza. Nasema hivi. Sikia mafundisho ya wengine. Sikia imani za wengine. Sikia mahubiri ya wengine. Lakini leo hii jueni hili neno. Leo hii elewa hili neno. Hata kama wewe usipoelewa, usiposikia, ninasema hivi, Yohana Mbatizaji alihubiri katika nyika, alihubiri miti, miti ikasikia. Nasema hivi, hiyo miti imeumbwa na Bwana. Kwa sababu hii inaota, inakuwa, inachipua hata matunda, inatoa hata matunda. Mwanadamu mwenye akili yake hata haelewi imetoa toaje matunda, anaenda kuchuma matunda, sijui mapeaje, sijui maembe, sijui mafenesi, sijui nini, anakula, hata haelewi chochote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii jueni ya kwamba hakuna jina jingine, hakuna imani nyingine, hakuna wokovu katika mtu awaye yeyote mwingine, hakuna msingi mwingine, hakuna mafundisho yaletayo uzima yawayo yoyote zaidi ya mafundisho yaliyoletwa ya Yesu, zaidi ya imani ya kumwamini Yesu, zaidi ya wokovu ulio katika jina la Yesu. Haleluya! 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 Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema hivi, waniaminio mimi hawatatahayarika. Sasa wewe kuanzia siku ya leo unataabika na magonjwa hayaishi kwa watoto wako, magonjwa hayaishi mwilini mwako, kila wakati unasumbuka kwenda kwa waganga, kwenda kwenye mizimu, sijui kutaabika, unaenda eti kwenye kaburi la mama yako. Ina maana wewe unaamini mizimu, unaamini mifupa. Unaenda kwenye kaburi la mama yako, eti mama ninaumwa, ninaumwa, mama ninaumwa. Yaani mtu aliyekufa miaka elfu iliyopita, yaani wewe unaabudu mifupa. Sasa unateseka na magonjwa hayo, unataabika, unasumbuka huku na huku, sijui una chakula, sijui mtoto, yaani husomeshi watoto, umekosa ada, unasumbukwa na masumbufu ya namna mbalimbali kwa sababu ya ugumu na ukaidi ulio ndani ya moyo wako. Umeshupaza shingo, umefanya moyo wako kuwa mgumu, ndio maana unateseka. Hauwezi ukaichezea dunia aliyoiumba Mungu. Lazima tu utakufa na lazima tu utatabika kwa namna yoyote ile usipo Mwamini Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mimi hapa. Mimi hapa. Sema wewe hapo, mimi hapa. Haleluya. Nasema hivi, mimi hapa. Sitabiki, sitetereki, lakini sitegemei kitu kingine, siamini mtu mwingine awaye yeyote zaidi ya huyu Yesu aliyeniokoa. Sasa wewe ukitaka kujaribisha ya kwamba njoo nikamuroge, njoo nikamchezee, njoo nikafanye hivi, njoo. Kakusanyane, kakusanyane, kakusanyane wote mnaojiweza, alafu uje utakutana sasa na huyu mwanaume naye mtangaza hapa, ambaye alishuka kuzimu akakasimu madaraka yote ya kuzimu, akapanda juu mbinguni. Kisha mwanaume Yesu akavijumuisha vitu vyote vya duniani, hata vya chini ya nchi, hata vya juu mbinguni, akavitisha chini ya miliki yake, akaviweka katika miguu yake, akasema ya kwamba nimekabidhiwa mamlaka na Baba, amekabidhiwa mamlaka na Mungu. Kwa jinsi hii kila mwaminie hata tahayarika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana mavuvuzela, huduma yenu ni njema sana. Mungu awakumbuke. Mungu awakumbuke sana. Haleluya. Unawezaje kumwamini huyu Yesu? Unawezaje kumpokea huyu Yesu? Umesikia ya kwamba hakuna imani iletayo uzima wa milele zaidi ya imani ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa unamwaminije huyu Yesu? Unapokeaje huyu Yesu moyoni mwako, rohoni mwako, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unapokeaje? Unamwaminije? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Nasema hivi, neno la Baba limesema hivi. Uko tayari kusikia? Naomba wana mavuvuzela, subiri kwa hii dakika moja. Unamwaminije Yesu? Unampokeeje Yesu? Unamkirije Yesu? Yesu anakuwaje ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Yesu anaanzaje kukusaidia, kukubariki, kukuinua, kukuponya shida, changamoto, matatizo ya kila namna? Anaanzaje huyu Yesu? Sikia mwanadamu, anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini, haleluya, na kwa kinywa mtu ukiri mpaka upata wokovu. Haleluya. Hatupati wokovu kwa sababu ya vitu vinavyoonekana. Hatupati wokovu kwa usumbufu, kwa ujanja, kwa ujeuri, kwa usanii. Hauokolewi, hauokolewi, hauponyeki, hauinuliwi, hausamehewi makosa yako, hauondolewi dhambi zako pasipo kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kwamba naam, huyu ndiye mwana wa Mungu ambaye anastahili kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna haki kwa mtu mwingine awaye yeyote zaidi ya haki ya kumwamini Yesu, kwa maana imeandikwa hivi, kwa moyo mtu amini mpaka upata haki. Peni Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nafurahia huyu baba. Wewe huzunika tu, wewe teseka, wewe waza maisha ya kidunia, wewe waza maisha ya kidunia. Nasema hivi, ninaishi kwa sababu ya Yesu, hata nikifa leo mbinguni nakwenda. Haleluya. Sasa ninateseka na nini? Nasema hivi, hakuna imani yani hauwezi ukapata imani kwa mtu awaye yeyote. Hauwezi ukapata haki ya kuingia mbinguni pasipo kumwamini Yesu Kristo moyoni mwako, pasipo kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo ni Bwana.
Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni Bwana. Naomba watu wote tusogee maeneo haya. Sogeeni maeneo haya. Mahali popote ulipo, naomba sogeeni.